Hii ni SDP Online TV, karibu sana. Mimi naitwa Vocalizer na time hii hapa nataka nikujuze na info moja kubwa kabisa kutoka pande zile pale za Nigeria pale. Tunakutana na Big Wizzy, Wizkid. E bana, Wizkid ni wa moto sana kiukweli. Amekuwa msanii namba moja Afrika ambaye mwamba ameingiza mpunga mrefu zaidi. Yaani hapa tunawatoa kina Burna Boy, tunawatoa kina Davido, tunawatoa kina CK, umeona bana, eh? Wote wamepigwa chini. Tems anafanya poa lakini naye kapigwa chini na Big Wiz, Wizkid, ambapo Wizkid kupitia mamlaka ya mapato pale Marekani, kiwango cha fedha ambacho amekiingiza kwa mwaka huu 2023 tangu umeanza, nazungumzia Januari mpaka hii Mei, ni USD 31 milioni ambazo ukiziconvert kibongobongo unapata bilioni 72. Can you imagine bilioni 72 kwa Wizkid ndani ya miezi 5 tu kwenye game? Ni noma sana. Wakati tukimwangalia Burna Boy, Burna Boy yeye amepiga bilioni 9. Angalia hiyo levels hiyo, yani kutoka bilioni 75 mpaka bilioni 9. Kwa hiyo amemwacha parefu sana. Kwa hiyo Wizkid leo ripoti zinasema hivyo kwamba ndio msanii namba moja kutoka Afrika ambaye amefanya vizuri kutoka Marekani, na hii ni kwa mujibu wa shirika la mapato la Marekani wenyewe RIAA ambao ndo wametoa hiyo takwimu. Kwa hiyo Big Wiz ameingia kwenye rekodi kubwa ambayo haijafanywa na msanii yoyote kwa mwaka huu hapa tu, lakini 2023. Swali langu linaweza likawa ni kwa nini wasanii wetu wanashindwa kutusua kwenye nchi kama hizo? Unajua ukizungumza Marekani ndio unazungumza dunia hivyo, sio eh? Lakini can you imagine kwamba msanii wa Afrika, yani hapo Nigeria tu anaumiza pale Marekani. Kwa nini sisi Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, Alikiba ndo wanaumiza, wako kwenye top 10 ya artist, A-list? Kwa nini sasa wanashindwa kupenya huko? Huenda labda kuna vikwazo vingi au bado level zetu ziko chini. Lakini leo nimekuletea hiyo, na hiyo inaweza kawa pia ni funzo kwa wasanii wetu kwamba oya, kuna namna inatakiwa tupush mziki wetu mpaka tufikie hizo level. Usisahau ku like, kushare na kucomment na kusubscribe. Mimi ni Vocalizer SDP hapa hapa YouTube kila siku kupitia infotainment mbalimbali ambazo zinatokea duniani. Ciao.